Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Naitwa Margaret Simime, ni mfanyakazi wa Insignia. Nimefurahi kupokea mafunzo ya watu wa fire. Tumejifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tuvifahamu. Wengi tulikuwa tumekariri tunazima moto kwa kutumia maji, lakini leo tumejifunza klasi mbalimbali za fire na vizimio vyake. Tumejifunza class A, class B, C, D na F na pia namna ya kuzima, lakini pia tumefanya kwa vitendo namna ya uzimaji wa moto kwa kutumia fire extinguisher, fire blanket na mchanga. Kwa kweli tumeelimika sana kutokana na hili swala ambalo tumelipata leo, nadhani itatusaidia katika maisha yetu ya baadaye.
Kwa majina naitwa Ezra Daniel Selemani. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambapo nachukua shahada ya udhibiti maafa. Nipo hapa kama matukio ya moto, lakini tunajua moto ni pia ni sehemu ya majanga asilia ambayo yanatokea katika mazingira yetu ya kazi, lakini pia katika mazingira ya nyumbani. Kutokana na elimu iliyokwisha kutolewa leo, ni wazi kwamba kuna mambo mengi ambayo tumekwisha kujifunza. Pamoja na kujifunza, sisi kama wanafunzi vyuoni tunajifunza kinadharia sana, jambo ambalo kwenye swala zima la vitendo hatukuwa nacho kabisa. Hivyo kutokana na haya mafunzo nimejifunza kwamba kumbe kuna mbinu nyingi za kuweza kuzima moto mbali na zile ambazo tulikwisha kuzijua katika makaratasi. Na mbinu mojawapo cha kushangaza zaidi ni kwamba katika moto unaotokea majumbani pia tunaweza tukatumia blanket, fire blanket, swala ambalo kidogo awali sikuwa na mtambuka kuhusu jambo hilo. Hilo ndio kitu pekee ambayo nimekwisha kujifunza siku ya leo katika mafunzo ambayo yamekwisha kuonyeshwa hapa katika kampuni ya Insignia Company Limited, ikiwa ni wazalishaji lakini pia wasambazaji wa bidhaa za rangi.
Naitwa Koplo Esther Kinyaga, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Leo tumekuja kufanya mafunzo ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto katika kampuni ya Insignia ambayo inahusika na uuzaji wa rangi. Tumetoa mafunzo haya, lengo ni kupunguza majanga ya moto yanapotokea katika kampuni mbalimbali. Ni na lengo la kufanya hivi ili watumishi wa hii kampuni wasio waoga pindi janga la moto linapotokea, ili wao waweze kukabiliana nao. Kitu cha kwanza tumewafundisha moto kwa ujumla, lakini pia tumewafundisha jinsi ya kukabiliana na majanga ya moto pindi yanapotokea. Kwa hiyo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya limekuwa na desturi ya kutoa mafunzo maeneo mbalimbali ya wafanyabiashara, lakini si tu kwa wafanyabiashara, hata kwenye majumba ya watu huwa tunafanya mafunzo haya.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.